Yes, ladies and gentlemen, karibu sana. Mimi naitwa Luambano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Niko na Esther, right?
Yes.
Niko na Esther au Mama Alessandro
Mama Alessandro au Mama Tony.
au Mama Tony.
Yeah.
Hatari sana, ni mjini ni wewe tu.
So kweli.
Mimi nimepita huko, yani mjini ni wewe tu.
Mimi sijui.
Unajua hii chuma ni gharama sana.
Ni gharama kweli na so rahisi kuipata.
Na ndio maana nikikwambia kwamba unaongelewa basi ujue unaongelewa kweli.
Ehe, so kila mtu anaweza Inaongelewa gari na mtoto, sio mimi.
Ya, yeye anaongelewa gari kwamba mama anakuaje, yani ana bless vipi mwanae ndinga kama hii Range inacheza 500 mia ngapi huko.
Sio mara ya kwanza kuendesha kwa watoto wangu, sio gari za kwanza kuweza kuendeshwa kwenye hizi gari. Kwa watu ambao hawanijui ni surprise, lakini kwa watu wanaonijua sio mara ya kwanza.
Ushatoa nyingi au washaendesha mara kadhaa?
Wameendesha lakini kwa za so za unajua ukiwa unaishi na mwanaume ana gari za kila aina unatumia. Lakini ni jasho langu, ya hela yangu mwenyewe mfukoni, sio ya mtu yeyote.
Kwa hiyo mama, hiyo unapambana wewe mwenyewe.
Nimepambana mwenyewe kufanikisha hili zoezi.
Na ukaisafirisha mpaka hapa.
Nimenunua hapa magari mtaani.
Kuinulia hapa hapa. Au sio? Sawa. Mimi nataka kwanza tu drip alafu niambie kwenye utakuja kuzungumza hapo kwenye ndinga. Umependeza kweli aisee.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Drip yako mimi nataka jumla general yani.
Mimi hata so expensive sana. Nywele tu nilinunua dola 1,000.
Nywele. Tutageukia kidogo huko.
Nywele nilinunua dola 1,000. Hizi nguo sijui kwa hela huku shilingi ngapi? Kama labda 80 laki.
80,000 laki laki. Kwa unacheza
Yeah. Kiatu tu ndo dola 300 nchi.
Okay.
Ni sio kuvaa expensive hii.
Miwani.
Dola 17,000. Miwani buku dola. Dola 1,000.
Oya, sikiliza. Buku 300, 80,000. Ipigie hesabu hapo. Utaelewa vizuri kwamba namna gani watu wenye life fulani hivyo wana drip na mambo yanakuwa vizuri. So tuzungumze. Of course hongera sana kwa kuwapatia Range watoto wako. Mtu akawa anajiuliza hivi, Esther mara ya kwanza kapata ujauzito ni mtu nani alikuwa wa kwanza kumpa taarifa? Ilikuwa ni kwenye familia yako, nani alikuwa wa kwanza kumpa taarifa?
Ni mwanaume wangu alionipa ujauzito, wa pili ni mama yangu.
Wakati unamwambia alisemaje?
Alifurahia. Hakuna mzazi ambaye hapendi mwanae azae. Ni jambo jema. Alafu nilikuwa naishi na mwanaume, sio kama nimepata tu mtaani. Yeah, nilikuwa naishi naye.
Of course kuna baadhi imekuwa ni vigumu sana sometimes kumweleza mume wake au mpenzi wake kwamba bwana, mimi sasa hivi niko kwenye hali hii. Kwako unaikumbuka hiyo moment?
Kwa hiyo alikuwa anatamani sana nibebe mimba. Na nilipobeba alifurahia sana. Tulifurahia wote sana. Na kipindi hicho kweli alikuwa anapenda watoto sana. Sana tu.
Umesema kipindi hicho alikuwa anawapenda watoto. Sasa hivi?
Si ndio hivyo mambo ya shetani akaingilia kati mpaka nikaa single mother. Kwa hiyo vitu vikaingilia kati.
Mlifanyeje wewe na baba mtu yani mpaka shetani akaingilia kati?
Inatokeaga. Hauwezi tu kumwacha mwanaume from nowhere au mwanamke. Yeah. Kunakuwa kuna sababu.
Nani alikuwa chanzo? Hebu ninong'oneze. Alikuwa nani chanzo?
Chanzo si mwanaume, mpaka nikamwacha nikaondoka nikamwachia kila kitu, si mwanaume. Nikatoka nikatafuta cha kwangu. Mpaka leo niko hapa.
Wanasema masingo mama mkiwa mnajiweza mnakuwa na jeuri nyinyi.
Sio kweli. Sina jeuri wala sijisikii.
So ukamwachia kila kitu, mwachia nini na nini?
Kila kitu nilipotafuta naye.
So sasa hivi uko na maisha yako.
Na maisha yangu kabisa tofauti.
Hakuna mwingine ambaye ameingia katikati akusaidie kulea?
Wapo wanatokea. Wapo.
Au sasa hivi kwa sababu wewe ni mama unashika mkoko na nini, wanajitokeza wengi sana.
Watajitokeza wengi. Kila mtu anakuja na lengo lake. Mwingine anakuja tu kwa lengo la Range.
Watu wanaitaka hii.
Ehe, wengine wanakuja kwa lengo la Range. Wengine wanakuja labda wanajua mimi nina hela, mimi sina hata hela. Hata mia sina.
Sasa unawezaje kununua hii gari alafu unasema huna hela?
Na hela tu za kutumia mimi na watoto wangu, lakini sio za kutoa.
Sio za kumpa mtu yani.
Za kumpa mtu nowhere. Mimi mwenyewe sijapewa, nitafuta. Nipambana.
Kwa hiyo bado hajapatikana mpaka sasa hivi.
Bado, bado, bado.
Au unamaanisha wewe ni single? Pengine kuna kitu ulikuwa unatamani ukisikia basi ni iko kwamba huyu ambaye anazungumza naye sasa hivi yeye ni single.
Umeona, lakini ana familia yake na anaipenda sana familia yake kiasi ya kuinunulia Range. Sasa kama wewe utakuwa sehemu ya familia yake na ukaweza kuongeza Range ya pili, unakaribishwa au yaani yaani
Yes. Au nichukue kubwa yake. Au ana uwezo wa yaani mimi naendesha yeye ana kubwa yake sasa.
yaani ambaye anakutaka wewe sasa hivi awe na zaidi ya hii.
Inanizidi mimi. Yaani anizidi. Yaani anizidi.
Eh.
Anizidi. Mpya. Nimetoa hata sijaanza kuitembelea. Ndio nimeanza kuitembelea leo.
Mm.
Ehe. Ilikuwa natoka tu sokoni nyumbani hapo kwa gari nyumbani.
Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo zipo ngapi huko nyumbani? Maana sasa hivi tunaiona hii tu.
Na gari moja.
Usikute kuna
Na gari moja. Kwanza sasa nilikuwa siishi hapa nchini. Yeah. Kwa hiyo unawekaje gari nyumbani?
Nilitaka nifike hapo. Umeona eh? Kaambia bwana, sasa hivi sina mpango tena wa kukaa mbali na watoto. Kwa nini yani?
Yeah.
Kwa nini? Kipi kimekurudisha hapa?
Wamevumilia. Nishapata nilichokuwa nakitaka.
Mm.
Kwa hiyo na uwezo wa kufungua biashara kubwa hapa, nikawa naingia na kutoka, naingia na kutoka, lakini sio kwenda kukaa miezi mwaka, miezi 8.
Mm.
Kama sasa hivi nimetoka mwezi wa pili ndio nimerudi huu mwezi.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri mwezi wa kwanza nitatoka tena, ila nitatoka yani kwenda kufanya labda kupata biashara.
Mm.
Nataka niandae sehemu ya biashara ndio nifuate mzigo nitulie.
Mm. Okay.
Mm.
Hongera sana. Mimi nirudi tena pale kwa mwanaume.
Asante sana.
Unahitaji mwanaume mwenye sifa gani ukiachana na awe na hii zaidi yako? In case.
Sijui hata napenda mwanaume mwenye sifa gani.
Eh.
Sijui kwa kweli, kwa sababu sipo huko.
Sasa hivi ufikirii kabisa. Ulipigwa tukio nini wewe? Mbona unatuficha?
Si basi tumeshajua wanaume ni watu wa aina gani.
Eh.
Unataka ujue namna ya kudeal nao.
Eh.
Mhm.
Hebu tukio gani unalikumbuka ambalo ulishawahi kupigwa nalo ukasema ah, hapana siwezi rudi tena huko haraka haraka?
Sina hata tukio la kunifanya nikumbuke.
Basi tu.
Basi tu.
Dada mzuri, vizuri.
Maamuzi.
Inakuwaje yani mwanaume anachomoka kirahisi rahisi?
Maamuzi, maamuzi. Maamuzi. Wapo wengi tu.
Atushapiga magoti hapo jamani. Mungu.
Wapo wengi tu.
Eh.
Wapo wengi tu.
Ah. Hey, mimi bado na maswali mengi sana kuhusiana na muonekano wake na namna ambavyo ameamua kuachana na aliyekuwa naye, lakini sasa hivi anasema yuko single. By the way, ni maisha na namna ambavyo anakwenda. So life yako ikoje hapa Dar es Salaam sasa hivi?
Nashukuru Mungu, maisha yako vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Na ukiwa na familia, watoto unaona kila saa.
Mm.
Wameingia, wametoka, mmetaniana, wamekupikia. Mama tukupikie hichi, tufanye hichi.
Mm.
Unafurahi.
Okay.
Tofauti na ukiwa mbali nao.
Yeah. Sawa. Nataka tudokeze pia biashara ambayo unapendelea kuifanya au unaifanya.
Nikitaka kuiongelea nitakuja kukuambia sasa hivi. Sije nikaongea mtu akaniwahi.
Eh.
Yeah.
Ah, dada wa mjini siku hizi.
Mhm.
Ah, mna balaa lenu.
Naongea tu mtu anawahi, ehe.
Eh.
Yeah.
Okay.